Mpaka nyumbani eh? Eh? Ah?
Yaani hapa kumekuwa tena kwenu, sio?
Wewe unahisi nini ambacho kinakwenda kumkuta Kendi kwa sasa? Kwa maana mambo anayeyafanya yanatia aibu katika familia na yanaweza kuwatia aibu ndugu zake wote. Na hii yote ni laana. Kama unakumbuka baba yake alishawahi kumwachiaga laana. Nikukumbushe, kama hujasubscribe, tunaomba uweze kuonyesha upendo wa kuweza kutusapoti katika kazi hii kwa kubonyeza neno subscribe, kwa kubonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo chini, kisha ulaiki, kushare na kukomenti. Asante, tunaomba sana sapoti yako. Basi hii ni laana ambayo mzee alimwachia. Kama unakumbuka, mzee Malo alishawahi kusemaga yeye ana mtoto mmoja tu ambaye ni Kevin, lakini Kendi sio mtoto wake na kitakachomkuta ni shauri yake. Sasa laana ya mzee imeanza kumtafuna Kendi kwa sababu anafanya vitu ambavyo tofauti kabisa na vile alivyoweza kulelewa na mama yake. Hapa Kendi alikuwa amekuja baa na kuweza kunywa pombe, lakini hajui, hana hela, hajui atalipaje hizo pombe. Je, unahisi sio laana hiyo? Kwa sababu mzee alishasema Kendi sio mwanangu tena, na hii yote ilitokana kwa sababu mzee ameingia katika matatizo, lakini yeye akaona bora atoroke. Na laana ya pili, Kendi kupata virusi vya ukimwi. Hiyo nayo ni laana ya yule mzee ambaye aliweza kufanyiwa vitu vya hovyo sana. Hii yote itakuja kumfanya Kendi aweze kupoteza kila kitu katika maisha yake asipoweza kuomba msamaha kwa mama yake na baba yake. Na ili kuweza kuondokana na hiyo hali, anatakiwa awe mkweli na muwazi, aweze kuambia familia yake nini ambacho kinamsibu na nini ambacho kimeweza kumkuta alipokwenda Marekani kwa John. Basi huyu jamaa bana, inaonekana kabisa anampenda Kendi kimahaba na anatamani amsaidie atokane na hiyo hali. Basi hapa baada ya kubishana sana, akaanza kumwambia huyu jamaa, unaona umeamua kunifata mpaka nyumbani. Basi mshikaji akaona bora aweze kucheka tu. Boni alikuwa anamkejeli Kendi, lakini Kendi anahofia kwa nini amekutana na Boni, kwa sababu Boni ni rafiki wa kaka yake, na endapo Kevin akajua kama Kendi anafanya vitu vya ovyo hivyo, Kendi atakuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu Kevin hatonyamaza, atamwambia mpaka mama yake. Je, unahisi nini akijua mama Kendi kitamkuta yeye? Mama Kendi anaweza akaanza kuumwa na kupata pressure, eiza akafa kabisa, kwa sababu yeye ameweza kumuona Kendi ndo tunda katika moyo wake, kwa sababu haya yote aliweza kuyatengeneza yeye mwenyewe na kumuona Kelvin mbaya, huku akimuona Kendi ndiye mtoto ambaye anamfaa zaidi katika maisha yake. Lakini hapana, Kelvin ndiye mtu ambaye anaweza kuwasaidia. Basi hapa Kendi sijui kama atatoka. Tukija huku sasa, hapa Kelvin anaonekana kabisa ana mapenzi ya dhati na mama yake, na baada ya mama Kelvin kuweza kurudisha uhusiano wa karibu na Kelvin, Kelvin ataonyesha sapoti na hii itamtia nguvu kuweza kupambania mali zao ziweze kurudi, maana alikuwa na stress za aina mbili mpaka akaamua kwenda kufanya kazi ngumu, kwa sababu alikuwa anachanganywa na mama yake. Pili, maisha yakawa yanamchanganya na hana kazi, alishazoea kuishi kishua, lakini hana kitu tena katika maisha yake. Basi baada ya kurudisha uhusiano mzuri na mama yake, hii itamfanya Kelvin aweze kupambana na kuweza kuwa bora katika maisha yao, na watarudi katika maisha yao yale walioyapita mwanzoni. Na hii yote ili Kevin aweze kurudi katika maisha yake, basi lazima akutane na Lati, na Lati hatoweza kumpa chochote Kelvin bila kuingia naye kwenye mapenzi. Lakini nini kitatokea kwa Lati? Lati anaonekana sasa hivi ana mapenzi na Dennis. Je, kama ampendi Kelvin, Kelvin atafanyaje ili kuweza kurudisha mali zao? Hapa huyu mama anatakiwa amsaidie sana Kelvin kumtengeneza kisaikolojia ili tu Waweze kufanikisha mipango yao na waweze kurudisha mali zao. Lakini je, nini kitatokea kwa upande wa Dennis? Maana Dennis tayari ameshakuwa na mikakati yake ili kuweza kujimilikisha mali zote na kuweza kuteketeza familia zote mbili, familia ya kina Kelvin na familia ya Mzee Gamba. Na nini kitaendelea kutokea kati ya Dennis na Tina? Tukae mkao wa kula, mzigo upo mezani. Basi nikukumbushe tu, kwa kuonyesha upendo, tunaomba ubonyeze neno subscribe lililopo hapa chini mkono wako kulia, kisha ulaiki, kushare na kukomenti. Tunahitaji sana sapoti yako na sisi tuweze kupata nguvu ya kuweza kufanya kazi kwa bidii, kukutolea kazi kwa wakati. Asante, tunaomba sapoti yako mpenzi wetu, asante. Basi hapa Kelvin akiwa anaongea na mama yake, ukiangalia sura ya mama Kelvin inaonyesha kutia huruma, lakini moyoni inaonekana kuna kitu bado anacho, kwa sababu kitu ambacho kinamuumiza yeye kumsingizia mwanaye kwamba ameweza kumuua mume wake, na kile kitendo cha kumpeleka Kelvin jela, kile ndicho ambacho kimeweza kuharibu, kwa sababu uaminifu huwa unakuja mara moja tu, lakini ukishakosea hakuna tena swala la uaminifu kati ya wawili hao. Je, unahisi Kelvin atabadilika? Kelvin atabadilika ndiyo. Anaweza akaitelekeza familia kwa sababu ya haya yote ambayo anayapitia. Hii itamfanya Kelvin aweze kuachana na hii familia kwa sababu ya maneno ya mama yake. Ataondoka na kumwacha mama yake akibaki na Kendi, yeye atakwenda kuishi na Loveness, kwa sababu huyu mama ataletewa tena maneno mengine kuhusiana na Kelvin na atamfanyia tena vitu vile vile. Basi Kelvin atakuja kuchoka. Hii itamfanya Kelvin aweze kuondoka hapo nyumbani kwao. Basi tukija huku sasa, Dennis hapa ndipo nyumbani kwao kwa asili, na Dennis anaonekana amekulia hapa, lakini mzee Malo alimchukua Dennis bila kujua kama ni mtoto wa mtu ambaye aliweza kumfanyia ubaya, na mzee Gamba amemweka karibu Dennis bila kujua kwamba Dennis ndiye mtu ambaye waliweza kumfanyia ubaya baba yake. Hii itamfanya Dennis aweze kuwa na nguvu, lakini je, unahisi identity ya Dennis haitatambulika? Kwa sababu tumeona Mama Tina tayari ameshaanza kuulizia familia ya baba yake Dennis kwamba yule mama alibaki na mtoto na yeye alikuwepo. Je, wako wapi? Dennis inawezekana akawa katika wakati mgumu, lakini hii itakuja kudhihirika wakati Dennis tayari ameshajimilikisha mali na hizo mali zitakuwa hazipo tena katika mikono yake, kwa sababu kama unakumbuka alipotoka ofisini na Tina aliweza kuacha begi lake ambalo lina dokumenti zote. Basi Lati atakuwa ameziiba zile dokumenti au atakuwa ameenda kuzitoa kopi. Kwa hiyo zitakuwa dokumenti za aina mbili. Tina atasaini zote mbili na mmiliki wa kampuni atakuwa ni mtu mwingine tofauti na wao, kwa sababu Dennis mistake aliyoifanya kuweza kuziacha zile dokumenti ofisini kwake na ameondoka mbio mbio, ofisi hajafunga. Basi Lati ataingia ofisini na kuweza kuchukua zile dokumenti na atamwekea makaratasi tofauti na yale ambayo yalikuwepo. Lati na yeye yupo kwa Dennis kwa manufaa yake mwenyewe ili tu kuweza kumkomesha Dennis kwa haya ambayo anayafanya, kwa sababu tayari ana vitu ambavyo vimeshaweza kumuingilia, akihisi Dennis ana mwanamke mwingine ambaye ni Tina. Pili, Tina ana mimba ya Dennis, lakini sio kweli. Kwa hiyo ataona bora aweze kumsaliti Dennis na kumkomesha, kuweza kujichukulia zile mali zote, Dennis yawe hana kitu. Na yeye kitakachokuja kumkuta, mali atazichukua Kelvin kwa sababu yeye ameshaweza kujipendekeza kwa Kelvin. Kelvin sasa atakwenda kuwa mnyama ili tu kuweza kurudisha zile mali katika mikono yake. Kwa hiyo Dennis na Mzee Gamba watarudi katika hali yao ya kawaida na maisha ya Mzee Gamba yatakuwa magumu zaidi, naye kisha atakufa kwa sababu ya presha. Ameshazoea kumiliki mali ambazo sio za kwake. Hii itamfanya Mzee Gamba aweze kuingia katika matatizo ya kupata presha ambazo hakuzitarajia.
Tunahamasishwa tuweze kutafuta mali zetu wenyewe ili ziweze kutufikisha sehemu ambayo tunaitaka. Basi Dennis hapa akiamka, je, atapitia ofisini au ataenda moja kwa moja nyumbani? Na akifika nyumbani, nini ambacho kitakwenda kumkuta? Akifika kule itakuwa ni ugomvi tu na Lati, lakini Lati hataonyesha kucha zake mapema, atashuka na kuweza kupuuzia, lakini atakuwa na mipango yake kichwani ya kuweza kumkomesha Dennis. Nini unahisi kinafuata? Dennis sasa anakwenda kulipua bomu kwa sababu tayari anaonekana kila kitu ameshaweza kukimiliki. Kwa hiyo kitu atakachokifanya, ataanza kumuuliza Tina, mimba iko wapi? Na tarehe zimefika, twende kliniki ukajiandikishe ili tuweze kujua nini ambacho kinaendelea. Lakini Tina atataka kumdanganya Dennis na Dennis atamfuatilia nyuma nyuma kumfuata hospitali Tina ili tu kuweza kubaini ukweli uko wapi. Lakini nini ambacho kimesababisha Tina kuto kushika mimba tena? Huyu jamaa anaonekana sasa maisha yake yameshakuwa mazuri, kwa sababu Tina aliweza kuwa mpenzi wake mwanzoni, lakini Tina baada ya kupata mali akaanza kumdharau huyu jamaa na kuweza kufanya vitu vya tofauti, kuingia katika mapenzi na Dennis. Kwa hiyo huyu jamaa inaonekana kabisa atakuja kushiriki katika mpango wa kuangusha wakina Tina, na amekuja hapa kwa mpango maalum kabisa. Aidha atakuwa katumwa na Kevin au atakuwa katumwa na Lati kuweza kumchanganya Tina ili tu kuweza kuiangusha familia yake. Nikukumbushe, tunaomba uonyeshe upendo kwa kusubscribe katika chaneli yetu, kisha bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza tutakapotoa kazi mpya, na usiache kulike, kushare na kukomenti. Toa maoni yako, nini tuongeze na nini tupunguze. Asante. Basi hapa sasa huyu jamaa atakavyoendelea kuwa na mapenzi na Tina, Tina na Dennis watakuja kuachana. Watakapoweza kuachana, huyu jamaa atammiliki Tina kwa sababu Tina atakuwa hana kitu na huyu ndiye atakuwa kimbilio lake. Ila kwa sababu Tina alishaweza kumchekecha huyu jamaa, basi na yeye atamtumikisha Tina anavyotaka ili tu Tina aweze kupata hifadhi, kwa sababu mama Tina na baba Tina ambaye ni familia ya mzee Gamba yote itakuja kutoweka kwa sababu ya kukosa mali. Na hapo ndipo mama Kevi ataanza kutamba na kurudi kwa mama Tina na kumwambia, nilikwambia karma itakutafuna na sasa umeona ambacho kimekukuta. Hizi mali hazikuwa za kwako. Lakini je, Dennis anafanya hivyo, hizo mali zilikuwa za baba yake? Hapana, hizo mali zilikuwa ni za baba yake Kevi, ameweza kuzitafuta mwenyewe na kuendesha kampuni. Hawakuweza kumdhulumu, ila tu waliweza kumuua kwa sababu ya mipango mingine ili kuweza kupata hizo pesa, kwa sababu mzee Gamba na mzee Malo waliweza kuungana ili tu kuweza kumtelekeza baba yake Dennis na kuwaacha akina Dennis wakiwa wanahangaika. Lakini mzee Malo inaonekana kabisa alijua anamsaidia Dennis na Dennis hatojua chochote kuhusiana na familia yake kwa sababu Dennis alikuwa bado mdogo. Basi hiki ndicho ambacho kimeweza kusababisha Tina asiweze kushika mimba tena, kwa sababu alitoa mimba ya huyu mwamba, na huyu mwamba alimwambia, mimi siko tayari kuitwa baba kwa sasa, kwa hiyo kitu ninachokuomba, naomba tu uweze kutoa hiyo mimba. Lakini je, Tina kama anaweza kupata matibabu, anaweza kushika tena ujauzito? Hilo ndo swali. Tunaomba majibu katika comment section hapo chini. Utuambie, unahisi Tina anaweza akapata tena mimba? Kwa upande wangu nahisi ndio, Tina atakuja kupata mimba ya mtu mwingine, lakini hiyo itakuwa tayari mambo yameshaharibika. Dennis atakuwa tayari ameshamuacha, lakini yeye atakuja kushika mimba ya mtu mwingine kabisa. Na Tina atatoka huku kote kwenda kumlilia Kelvin aweze kumsaidia. Kiuhalisia Tina anampenda Kelvin, lakini tu Tamaa ya mali ndiyo iliyoweza kumfanya aweze kumsaliti Kelvin. Basi Tina na stresi zake za mapenzi na stresi zake za kutaka kumpenda Dennis ili aweze kuendelea kuishi katika maisha mazuri, hiki ndicho ambacho kimeweza kumstahili, kwa sababu kitu ambacho ameweza kumfanyia Kelvin sio cha kibinadamu, ni kitu cha kinyama sana. Kelvin ameweza kuendeshwa kwa muda mfupi. Tina hakutaka kuonyesha chembe hata ya ubinadamu kwa Kelvin. Sasa haya ndiyo malipo na hii ndiyo laana ya kuweza kumfanyia mtu ambaye hakukuwazia mabaya. Tina anapopokea majibu ya hospitali kwamba hataweza tena kubeba ujauzito kwa sababu ya mimba alizoweza kutoa na kizazi chake kimeweza kuathirika, ana infection kwenye kizazi. Je, unahisi atapata tiba? Tina anapoondoka hapa atarudi tena hospitali ili kuweza kufanya uchunguzi zaidi, lakini kitu atakachoweza kukifanya atamwambia Dennis, ule ujauzito umeweza kutoka, kwa hiyo inabidi tupambane tuweze kupata mimba nyingine ili tu tupate mtoto mwingine. Dennis atakaposikia hizo taarifa atakuwa mkali na mwenye hasira na atamwambia Tina, naomba usinizoee tena. Hapo ndipo mambo yanapokwenda kuharibika. Dennis anamwaga unga na mboga pia, kwa hiyo hakuna ugali unaopikwa, bali itakuwa ni mchanga umeingia katika ugali. Tina hiki ndicho ambacho kitu anastahili, lakini pia anahitajika kuonewa huruma kwa sababu ameshatoa sana mimba na hata kuwa na uwezo tena wa kuzaa, kwa sababu ameshaambiwa kizazi chake kina infection, na kama kina infection basi hatoweza kupata tiba, na hii ndiyo itakuwa mwisho wa safari yake ya mapenzi na Dennis. Hapa ndipo mwisho wa Tina utakuwa umefika, lakini Tina atakuja kuungana na Lati ili kuweza kumteketeza Dennis, kwa sababu hao wawili sasa hivi wanaonekana ni maadui. Tina atakuja kuungana na Lati ili tu kuweza kumkomesha Dennis, Dennis asibaki na kitu chochote, na Tina ataona ni bora mali zirudi kwa Kelvin kuliko kumwachia Dennis aendelee na hizo mali, kwa sababu anajua Dennis akishazimiliki hizo mali yeye hatopata chochote. Kwa hiyo ataona bora aweze kurudi kwa Kelvin ili Kelvin atamuonea huruma, na anajua Kelvin ni mtu wa kuwa na huruma. Kwa hiyo kitu atakachokifanya ni kuweza kumwambia Kelvin, nitakurudishia mali zako, ila tu naomba tukubaliane kitu, kwa sababu anajua Kelvin ni mjinga. Ila tukubaliane kitu, utanioa mimi umwache Loveness, mimi sitakuwa na chochote, ila tu mali zako tabaki nazo. Kelvin hataweza kukubaliana, ila tu atamwambia sawa, safari hii Tina ndiye anaenda kupigwa na kitu kizito. Atakubali Kelvin, lakini Tina atabaki kuwa mpweke na machozi kama hivi anavyomtoka. Nikukumbushe tu usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini na kuonyesha upendo kwa kutupa sapoti ya kuweza kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Tukutane episodi inayofuata. Hii ukitaka full movie nenda katika chaneli ya Donta TV, utaipata full movie na utaelewa nini ambacho kinaendelea. Sisi tunakupa review ya kile ambacho tunaona kitakuja kutokea na ambacho tayari kimeshaweza kutokea. Asante.